Asante sana. Naitwa Hamadi Mbeyale, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Sasa nahitaji tuzungumze swala moja ambalo limekuwa hoti sana kwenye taifa letu, swala la utekaji, swala la kupotea kwa Watanzania wenzetu, jambo ambalo limeleta sitofahamu na linaleta hofu, na tusipokaa sawasawa linakwenda kuvunja amani ya nchi yetu. Na sisi hatutaki amani hii ivunjike. Tunahitaji nchi yetu na taifa letu liwe ni la utulivu. Tuna wenzetu ambao wamepotea mazingira ya kutatanisha, na jeshi la polisi linahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndo lenye mamlaka ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zake. Sasa ndugu mwandishi, tuna wenzetu kama mimi wapo wengi kwenye taifa hili na yamkini wengine hawajulikani. Ila hawa ambao sisi tunawafahamu na wewe unafahamu, vyombo vya habari vimeripoti mara kadhaa, mpaka leo ninavyozungumza tarehe 26 bado hawajaonekana. Katibu wetu wa pale Temeke, kijana mwenzangu Deusi Soka mpaka leo haonekani yuko wapi, pamoja na viongozi wengine wale ambao walikamatwa nao siku ile, walitekwa nao siku ile. Mwenezi wetu wa chama hapa Sumbawanga mjini, Dionisi Kipanya, leo zaidi ya siku inaenda 29 30 haonekani mahala aliko. Watu wanapiga kelele. Tuna kijana mwenzetu huyu ambaye alikuwa ametuhumiwa kuchana picha ya rais na wakamsomea hukumu, lakini Watanzania na raia wema wakachanga ile faini ikalipwa. Aliporejeshwa na yeye haonekani mpaka leo. Watu wanalalamika, serikali ipo kimya. Watu wanalalamika, wanalia usiku na mchana, familia zinanungunika, serikali ipo kimya. Ukiwauliza wanakwambia huyu hatumshikirii. Ulikuwepo wewe Sativa kipindi kile, mtu amepotea zaidi ya siku 21, baadaye ndo wanakwambia tunamshikilia. Mara yuko wapi? Sasa hawa ndugu zetu ambao wamepotea, wakina Soka na wenzake, wakina Kipanya Deunis wa Sumbawanga, huyu kijana wetu wa Ndato hapa Rungwe, hawa wote ni Watanzania wenzetu. Sasa serikali ipo kimya. Watu wanalia, watu wanalalamika, familia zinanungunika, watu wapo kimya. Hawa ndio ni viongozi na wanafahamika, kwa sababu mtu hawezi akapotea kama pini kwamba kidondoka hapa hawezi akaonekana. Mimi hapa unaniambia tu nimepotea. Why inatokea hii? Mtu alikuwa haumwi, hana ugonjwa wa kuugua, hana ugonjwa. Mambo ya ajabu ya kwenye taifa hili. Kwa hiyo tuiombe serikali, haya mambo yanapoendelea yanadhalisha hasira kwa watu. Tumeona juzi tu hapa watu wameandamana kwenda kwenye kituo cha polisi baada ya kuona watoto wao baada ya kwenda shuleni wanapotea. Wamesema kwenye taarifa yao takriban watoto watano wote hawaonekani. Watu wameandamana kwa sababu ya hasira, wameenda pale na polisi bila hiana wamemlipua mwandamanaji mmoja ambaye anaenda kutafuta haki yake. Wampiga risasi, amekufa. Mwanafunzi ambaye tunategemea ni hazina kwa taifa, alitakiwa aende chuo kikuu aripoti, amemaliza form 6, ana division 1 yake, leo amekufa mikononi mwa jeshi la polisi kwa sababu ya kupigwa risasi, kwa sababu ya kwenda kulalamika, kwenda kudai haki ya wenzake na wadogo zake ambao wanapotea. Sasa wote tupo kimya. Haya mambo sio wanaopotea wote ni Chadema. Tujiulize, hao wanafunzi waliokuwa wanapotea, je, wote ni Chadema? Sio Chadema. Watu wanalalamika wote sio Chadema. Mwenyekiti wetu aliitisha press pale, mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe. Tukaona watu ambavyo wanaenda pale waliopotelewa na ndugu zao, watu wanalia, watu wanalalamika. Kumbe kuna watu wengi rukuki ya watu ambao wamepotea, mimi na wewe hatujui. Mimi na wewe hatujui. Na juzi nikashangaa wametoa tangazo moja la ajira kwamba wanahitaji watu wenye sifa kwa ajili ya kwenda kuzika watu wasiotambulika. Yaani watu wasiotambulika, sio eneo la hospitalini. Ni watu gani ambao hawatambuliki Tanzania hii? Wametangazwa na hawatambuliki, yani ni Wasomali. Tunajiuliza, yani nimekuwa na mashaka, watu wasiotambulika ni watu wa namna gani? Na hakuna ambaye anashtuka. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, haya mambo yanaendelea, tupo kimya. Mwenyekiti wetu wa chama alitoa maelekezo vizuri, akasema inasemekana wale watu wapo kwenye kibanda fulani leo, na nyie mkafuatilie waandishi wa habari. Nilikuwa nazungumza na marafiki zangu walioko Dar es Salaam, naambiwa lile eneo ambalo mwenyekiti alisema kwamba yamkini vijana wetu wako maeneo yale ambapo ndo wameweka kambi, pamebomolewa. Yale mabanzi yaliyokuwa yamejengwa yameondolewa yote. Wanasema wamesafisha, pamebaki wazi, pamebaki na magari peke yake.
Sasa hatujui wai waje kusafisha baada ya Mbowe kutamka. Mimi na wewe lazima tujiulize. Ndo wametoka, ndo usafi unahitajika baada ya Mbowe kusema. Sasa haya mambo yanapoendelea kwenye taifa hili, tukafikiri tunatisha watu, tunafikiri tunatengeneza chama chetu ama vitu vingine ama kwa maslahi ya watu fulani, badala yake tunaongeza hasira mikononi mwa watu, tunaongeza chuki mikononi mwa watu. Watu wataendelea kuichukia CCM, watu wataendelea kuichukia serikali. Wale watu wana watoto, wana wake zao, wameacha ndani, wana wategemezi wao, wazazi wao wanalia, mama yao analia. Umemwona babake na Soka akizungumza kwa uchungu. Unaona mke wa katibu ambaye walitekwa pamoja na Soka akizungumza kwa uchungu kwamba huyu mtu ameniachia watoto ndani na mimi ndo namtegemea. Leo hayupo, leo haonekani, anaondoka tu, anapotea tu. Hata simu hii leo iko mezani, ikiondolewa tutajiuliza imeondokaje? Watu wanaenda wanajitambulisha kwamba sisi ni maafisa usalama, sisi ni watu wa polisi. Serikali ipo kimya, hakuna anayetoka hadharani kwamba hizi tabia tunazikomeshaje? Tunaona leo kesho, leo kesho. Watanzania tusimame, tupaze sauti. Haya mambo sio ya Chadema peke yako, kesho utatekwa. Wakati ambao wameitisha presi, nimeona mtoto aliyekuwa mbunge mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi Filikunjombe, Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, wa Njombe, mtoto amekuja anadai mahitaji na vitu ambavyo baba yake alikuwa anaidai serikali. Ni mtoto wa aliyekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kumbe sasa uonevu sio Chadema peke yake. Unaweza ukanyamaza ukasema wanainyamazisha Chadema, ukajiona wewe uko salama, kesho yako sio salama. Kama watoto wanapotea, wale ambao hatujui ni wa Chadema ni wa chama gani, wewe hauko salama. Mimi na wewe hatuko salama. Usalama wetu ni lazima tupaze sauti. Wito wangu kwa serikali, wito wangu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, wito wangu kwa jeshi la polisi. Haya mambo, kama kuna watu wako nyuma ya haya mambo, hii tabia sio sawa sawa. Kama kuna vitengo kama alivyosema Mbowe kwamba kuna vitengo vingine vimeundwa kwa ajili ya kuwashughulikia watu, haya mambo sio sawa sawa. Tunataka hawa ndugu warejee. Watanzania wenzetu hawa warejee, tunawahitaji. Hawavunji sheria yoyote, na kama wangekuwa wanavunja walipaswa waende mahakamani, lakini sio kufanyiwa unyama namna hii. Tunatoa mwito hawa watu warejeshwe kwenye maeneo yake. Wasiporejeshwa, sisi tutawashawishi Watanzania wenzetu, wana Dar es Salaam wenzetu wote, bila kujalisha vyama, tukanyenyuke, tuende tukamtafute Soka mahala popote alipo. Sisi hapa Mbeya kwa kijana yetu ambaye amepotea hapa Ndato, tunatamka sasa, tunahitaji huyu mtu aonekane. Asipoonekana, chama tutahamasisha wananchi wote, Watanzania wenzetu wote Walungwe na maeneo mengine ya mkoa wa Mbeya, tuende tukamtafute kijana wetu. Tuende tukamtafute kijana wetu, tunamhitaji. Wale wenzetu wa Sumbawanga ambao wako pale, kama Dionisi haonekani siku leo ya 26, ukimya wetu hautatusaidia. Tuhamasishe wananchi wote, tuende tukamsaidiane na jeshi la polisi kutafuta wapi aliko Dionisi Kipanya. Yule sio umbwa kwamba amepotea nyumba. Hata nyumba umbwa anajua nyumbani kwao wapi. Leo tuseme Dionisi Kipanya alikuwa angekuwa wangesema wamemchukua asubuhi. Wangetutafutia vigezo. Yule amepotea nyumbani kwake. Amezalia pale, amekulia pale, leo yuko wapi? Kiuliza jeshi la polisi anasema sisi hatumshikilii. Jamani, huyu mtu anapotea, anapoteaje hivi? Mabango kila mahala. Magazeti yametoa, waandishi wametoa. Huyu mtu anapoteaje? Angekuwa huko si angeonekana na Watanzania na raia wema wangesema huyu mtu mnayemtafuta yuko huko. Sasa isije leo tunazungumza, kesho kutwa tukakuta amerushwa kwenye pori fulani, yuko kwenye pori fulani, yupo kwenye pori fulani, lakini Watanzania wote ni lazima tushikamane. Aya, hili jambo sio la chama. Nimemwona aliyekuwa mwanachama wetu Peter Msigwa, na yeye kwenye tweet yake amesema, akasema kwenye hili mimi siko tayari. Amesema, nilikuwa nasoma, akasema kwenye hili siko tayari. Hatutaki uchadema, hatutaki UCCM kwenye maisha ya watu. Uchadema wetu na UCCM wetu iwe ni sehemu tu Lakini maisha yawe kwanza, ndo kila kitu. Afya kwanza. Leo watu wanaumizwa, tunakaa kimya, tunafikiri ni jukumu la Chadema kusema ili na sisi tukakamatwe, ili na sisi tukapotezwe. Wallahi tutasema mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ni haki yetu, ni wajibu wetu, lakini hata kibinadamu wale watu tunawahitaji. Kwa hiyo tunavyozungumza wale watu hawajaonekana. Wito wangu kwa serikali na jeshi la polisi na Samia Suluhu Hassan, hawa ndugu zetu tunawahitaji waonekane, na hii tabia ikomeshwe mara moja. Ikomeshwe mara moja. Why? Maana yake tunataka kukiri kwamba tuna jeshi dhaifu, wameshindwa kuwatafuta wahalifu. Tunazalisha nini kwenye jumuiya za kimataifa hapa ili tuonekane Tanzania sio mahala salama? Tunazalisha kitu gani hapa? Niombe tusifikiri tunawakomoa watu fulani fulani. Tunaiharibu nchi yetu na tunatengeneza mahusiano mabaya na jumuiya za kimataifa. Tunaomba sana, rai yetu, naamini wanaohusika wamenisikia, rais amenisikia, jeshi la polisi limesikia, usalama umesikia. Hawa watu ni muhimu ili kuleta tension na kuleta utulivu kwenye taifa letu. Yamkini kwa wao wanafikiri kama ni wao kweli wamefanya, wanafikiri ndo wanamkomesha. Lakini nilishasema, kwani leo nani alikuwa anajua kama Ngorongoro wanaweza wakaandamana? Hakuna aliyekuwa anajua. Kwa hiyo wanapomzuia huyu wanazalisha wengine 10. Unapomuumiza Mchadema mmoja, unazalisha wengine ambao hawapendi hayo mambo kutoka kule kule kwenye chama chako 10, 20, 100 wanachukizwa na yale mambo. Na ukweli ni kwamba sio polisi wote wanapenda yale mambo. Sio polisi wote wanapenda kuumiza watu. Ndio maana wengine ukikaa naye mnakunywa chai anakwambia haya ni maelekezo, haya ni maagizo. Sisi hatupendi. Sisi Mbeya ilikuwepo hiyo juzi ya kamata kamata ya utekaji ambayo walituteka kwenye ofisi za chama pale. Ule sio ukamataji, ni utekaji tu. Ukikaa na polisi mmoja, wawili, watatu, anakwambia hapana, hili jambo sio letu. Haya ni maelekezo ya watu wawili watatu. Sisi hatupendi tuwe hivi. Kwa hiyo kama wanadhani kufanya yale ni kupunguza nguvu ya Chadema ama nguvu ya Temeke ili ambayo Soka alikuwa ameiandaa kuiratibu tarehe 29, sio sawa sawa na hawataweza. Kwani Temeke muda wote Chadema inashinda Dar es Salaam, Soka alikuwepo? Soka amekuja juzi baada ya kutoka shuleni, hakuwepo. Alikuwa ni mwanaharakati, ni mwanachadema mwaminifu tu. Tutazalisha wakina Soka wengi kuliko wanavyodhani wao. Tutazalisha watu wengi, sisi hatukuwepo. Tutazalisha wakina Amadi wengi kuliko wanavyodhani wao. Watanzania wameamka, wamejifunza. Tunaona wenzetu, tunaona Kenya, tunaona wapi watu wanapaza sauti, why isiwe Tanzania? Na haya mambo yote kuyakomesha ni kuwapa Watanzania uhuru wao, kuwapa Watanzania demokrasia iliyo halali na demokrasia yenyewe halisia. Haya mambo hayatajirudia. Kwa hiyo kama wanadhani wanaleta haya mambo ili kupunguza nguvu, yamkini sisi tukaondoka duniani. Sisi tunaongea hapa, yamkini sijui kesho yangu, utasikia hata kesho na huyu aliyekuwa anaongea pia hayupo. Lakini tutakao wazalisha nyuma ni wengi zaidi ambao wanachukizwa na haya mambo. Kwa hiyo kukamatwa kwa wale watu kama wanafikiri ni kututesa, ni kupunguza nguvu ya Chadema, sidhani kama iko sawa sawa. Iliwahi tokea Arusha Karatu kule, watu waliuawa, watu wakafa, Chadema ikafa. Chadema ipo. Ndugu zetu akina Mawazo hawapo, Chadema ilikufa. Wanaongeza hasira kwenye mioyo ya watu, wanaongeza chuki kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo tutazalisha watu wengine ambao kupitia Mungu wao, na saizi wataanza kugombana wenyewe, watatoka huko huko Chama cha Mapinduzi, watakuja leo. Kwa sababu kule Chama cha Mapinduzi sio wote wanapenda yale mateso. Leo Mpina yuko wapi? Na yule ni mwanachama wa kwao wa kuzaliwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Yaani CCM halisia kabisa. Leo alipochukizwa na haya mambo yuko hapa. Kwa hiyo ni lazima watambue wenzetu ambao ni watawala kwamba kuumiza watu sio kwamba ndo unawakomoa ama unapunguza jeshi, bali unaongeza chuki, unaongeza msukumo wa watu kudai haki zao. Tamko letu ni kwamba tunamhitaji Soka aonekane. Soka sio umbwa, Soka sio paka kwamba amepotea nyumbani kwake, aonekane. Asipoonekana, sisi Watanzania tusaidiane kumtafuta. Yule ni wa kwetu. Kama ambavyo wewe ukipoteza leo fedha utaenda kuitafuta, utatafuta hata uvungu wa kitanda. Mtu anapotezaga gari, anapoteza kitu, anaibiwa gari, anaibiwa pikipiki, anaweza kaenda kutafuta hadi mfukoni pikipiki. Na sisi tuna wajibu kama Watanzania. Na hili ndugu yangu mwandishi, sio jukumu la Chadema. Tusifikiri Soka tu kwa sababu ni mwanachadema. Hili ni jukumu la Watanzania wote.
Yamkini Soka na familia mule ndani, ana kaka zake ambao ni CCM, mimi na wewe hatujui. Yamkini ana shangazi zake ambaye ni CCM, mimi na wewe hatujui. Hizi damu zinaenda kule, watu hao wanaumia. Kwa hiyo tusaidiane, tuseme ni shughuli ya Chadema, ni shughuli ya Watanzania. Tuwatafute wenzetu hawa, hawezi kupotea kama ambavyo imeangusha pini hapa. Jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo sisi tunasema watu wetu waonekane, Watanzania wenzetu waonekane, na sio tu wana Chadema. Kama kuna wengine huko wamepotea kwenye mazingira ambayo haeleweki, hawaonekani, wote Watanzania waonekane. Waonekane. Wakishaonekana, amani na utulivu iendelee. Sisi hatukusudii kuanzisha vurugu, tunakusudia kulinda amani ya nchi. Chadema hatuna polisi wengine. Mwakani hata tukichukua nchi, mheshimiwa mwandishi wa habari, sisi hatutaunda jeshi jingine. Polisi wanaoilinda CCM ndio polisi wetu hawa hawa. Jeshi na usalama ndio jeshi letu na usalama wetu hawa hawa. Kwa hiyo wasifikiri wanapofanya kazi, aidha sisi tutaleta jeshi lingine, tutaleta polisi wengine. Hatuna hiyo kazi, hatunayo. Serikali na sisi tunajenga Tanzania hii. Hatujengi baada ya Chadema kwamba tunaenda kujenga Uganda. No, tunaenda kujenga wapi? Tutajenga Tanzania hii. Na tutalinda haki za watu na demokrasia nchi hii. Kwa hiyo tunatamani wale wenzetu waonekane. Waonekane. Hata leo tunapozungumza ndani ya siku moja, masaa haya, niwe nasikia wenzetu wameonekana, itakuwa ni faraja kwetu. Itakuwa ni furaha kwetu na kwa familia. Na hata nchi na hata Mungu atafurahi. Maana hata maandiko yamesema, muovu anapotawala wananchi wanaumia. Mtu mwema anapotawala taifa linakuwa na haki, taifa linabarikiwa. Mambo mengine yanaonekana ni kwa sababu taifa limeleta sitofahamu kwa watu, kwa raia wake. Kwa hiyo sisi tunatoa mwito wale watu wetu waonekane, na Watanzania wote tusaidiane kuhakikisha hao wenzetu wanaonekana. Tutafute kila mahala. Wasipoonekana tutangaze hapa, kila mmoja akatafute. Kama tutatafuta uvunguni tukatafute, kwa sababu wale watu sio siafu kwamba imeingia kwenye vumbi haionekani jamani. Haionekani, haiwezekani. Kwa hiyo tunatoa mwito wale watu tunawahitaji kuliko wanavyodhani wao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.